Na hapo hakuna kamati inakaa chini, na tulisema hivyo jana, na tukasema kwamba hilo sio jambo ambalo sisi tutakuwa tukiuda ati bipartisan approach. Hapo hamna. Hilo ni jambo kama serikali ingetaka tuketi chini, ama wale walioko serikalini wangetaka tuketi chini tujadiliane mambo yale mengine manne, matano, masita. Hili jambo la gharama lazima tuone ya kwamba wameanza kuipunguza, kwa sababu huo uwezo uko katika treasury, uko katika zile hela ambazo zinaokotwa, na kuendelea kusukumia watu gharama ambayo hawawezi, haina maana sisi kuketi chini kuanza kuongea mambo ya mabadiliko ya katiba na mtu hakukula jana usiku, mwingine amekwama hospitali, na wale ambao wako serikalini hela ambazo wanaweza tumia ziko, ni policy I think. Na hilo jambo kama hatuoni nia ya wale ambao wako serikalini wameongozwa na William, kama hatuoni nia uwajani kwa barabara tuko. Uelewe hilo.
Mheshimiwa Kinyua anasema kwamba mlikuwa serikalini wakati ule
Ngoja kidogo. Si tulikuwako na sasa hatuko, kama wako kama tuliacha sasa ni jukumu lao.
na mliacha gharama ya maisha ikiwa juu. Ehe.
Sasa hatubishani mambo ati tulikuwako ilikuwa juu, sasa ni jukumu yao.
Ehe. Na huoni kwamba wanahitaji muda kutekeleza hili?
Wahakikisha kwamba
Maanake ni miezi 6 tu tangu kuchukua hatamu ya uongozi.
tumewapatia siku 7. Yes, hiyo ndio muda kwetu ambao tutawapatia. Wao wenyewe ndio watajua. Hilo ni jambo la kwanza. Na hilo ni jambo ambalo halihitaji kamati. Inahitaji watu kusema yes, kama watu wako na njaa, wako na njaa. Hauwezi kuanza kununua nguo ama kutembea, watu wako kwa ndege kila siku wakitembea Kenya hii. Hizo pesa mnatumia kwa ama nauli mnapolipia kutembea hapa na kule, punguza kidogo, nunulia watu ama kama ni diapers ama hata sanitary pads na vitu zingine. Kwa hivyo hapo sio jambo ambalo tunakaa chini kujadiliana. Na tulikubaliana jana vizuri. Hilo sio jambo ambalo tunataka kusikia ya kwamba watu wameanza kuona na wakiingia kwa supermarket kuna chakula iko nafuu, unaweza ukanunua.
Mnahitaji kamati.
La pili ni hili, kuna yale ambayo unaweza sema ati sijui nimemsikia akisema fugua sama na mengineo. Akiwa umaarufu wake ukionekana ama ukitambulika katika UDA, atawekwa katika ile kamati ya bipartisan, alafu maoni yataletwa pale. Kwa sasa ni kwamba tuko pale tunataka kukubaliana ni njia ipi tunaitumia. Tumesema ni bipartisan, lakini sisi hatutaki bipartisan ya wabunge ambao wameenda kukaa bunge wajadiliane wenyewe, kwa sababu kama wangefanya, wangekuwa na nia, wangefanya hata kabla sisi kuja.
Ina maana mtapeana majina ya watu wasio bungeni.
Na tuko nayo. Tutapatiana majina ya watu ambao wako bungeni kule Senate na National Assembly, na yetu iko tayari, lakini watakaa nje ya bunge. Watajadiliana nje ya bunge kwa sababu this is a political process. Hii ni mambo ya kisiasa. Lazima tusuluhishe mambo yale ambayo tunakubaliana kisiasa. Baada ya kuyazungumza kisiasa, basi inaenda kuwekwa katika hali ya sheria, na hiyo sasa hapo ndio bunge inaingilia. Remember we also have the issue, tuko na ile mambo ya public participation. Umati lazima waweze kuchangia yale ambayo tunasema. Sisi tumekuwa tukitembea Kenya hii, kila pembe ya Kenya hii tumeenda na watu tumewasikia wakisema. Kwa hivyo hauwezi tena ukayachukua uyapeleke bungeni, kwa sababu wabunge wako na nafasi yao ya kujadiliana mambo yao. Haya ni mambo ya watu ambayo wanabunge ambao tuliwachagua wamewezwa kuyajadiliana. La pili ni kwamba ama ine, wacha ine.
Ya tatu.
Ni kwamba pia tumeona nia ambayo sio nzuri kwa wale ambao wamekalia viti za serikali wakati huu. Wale ambao hawako katika vyama vyao, jambo limekuwa ni kwamba hatuoni kama unaweza ukawategemea wengine, kwa sababu wakiona hela mezani, huyo mbunge amekuacha asubuhi, wewe na shida zako mtapatana naye baada ya miaka 5. Hili ni jambo tulimeliona sana katika hizo miezi 7, na ni jambo lingine ambalo tunasema ya kwamba kama wewe umeamua, hili ni jambo kati ya yale matano tulikuwa tunasema, kama wewe umeamua kutoka chama chako uende kile chama kingine, ukitoka tu ama ukisema ukionekana na hiyo nia, sasa sio vile kufuata ile sheria ambayo iko inaonekana haina nguvu. Lazima tuibadilishe hivi kwamba ukifanya ngwe namna hiyo unarudi kwa raia, wanakupa ruhusa kuhama chama ulichokuwako Upatiwe kura kupitia chama kipya.
Kwa hivyo unanyang'anywa uhuru wa demokrasia ya vyama kuweza kuondoka huku ukikwenda kule.
Haunyang'anywi. Huo uhuru si wako, ni wa raia. Yes, huwezi kwenda kuwahandaa wa raia. Umechaguliwa na chama fulani na ukifika kule unaleta ukora, unaruka kabisa.
Hili mmeliamlia kutokana na jinsi ambavyo mlipo.